E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda tu ndo hautoshi mtu wangu, lakini mambo mengi kweli kweli. Sasa hapa tuko na hii habari ambayo wameitoa Team Zuchu, hii habari ambayo wameitoa Team Zuchu kuhusiana na Zuchu, ambapo haya ni mafanikio ya Zuchu. Haya ni mafanikio ya Zuchu ambayo kayapata tangu ameingia Wasafi. Haya ni mafanikio ambayo Zuchu kayapata tangu alipoingia Wasafi. Mafanikio zaidi ya 6-7 yako hapa ambayo Zuchu kayapata tangu alipoingia Wasafi. Wameposti hivi kuwajibu wale wote ambao wanadai kwamba Zuchu bwana ajiondoe Wasafi, atoke pale Wasafi, aende akaanzisha maisha yake kutokana na matukio ambayo Diamond Platnumz anakuwa akimtenda na nini. Mtoto wa watu anapitia wakati mgumu na nini. Kwa hivyo watu wana mshauri kwamba bwana Zuchu ondoka hapo, nenda kaanzishe maisha yako na nini. Lakini tunakumbuka Zuchu kwenye ile Zuchu Imbeju Masterclass aliwahi kusema kwamba yeye bwana hata akitoka Wasafi hata sainiwa, kwamba hata kaa bila kusainiwa kwenye record label, yani hatafanya mziki alone, hatafanya mziki peke yake, hatafanya mziki mwenyewe, lazima atasainiwa tu kwenye record label, kwa sababu anasema anajua faida ya kuwa kwenye record label kuliko kuwa mwenyewe. Akasema kwamba akitoka Wasafi ataenda Son, ataenda Universal, ataenda sijui Wana, ataenda sehemu zingine kwenye record label kubwa, lakini sio kufanya muziki peke yake. Anasema huwezi ukamshawishi kabisa kufanya muziki peke yake. Kwenye record label kuna faida kubwa sana ukilinganisha na kufanya muziki peke yako, kwa sababu unakuwa unatumia nguvu kubwa sana, lakini ukiwa kwenye record label wewe kazi yako ni kutunga tu nyimbo nzuri na kutoa hiti, basi kazi zingine zote unaachia record label. Unaona bwana, lakini ukiwa mwenyewe lazima ujipambanie, push ngoma, ufanyeje, ufanyeje, mambo ni mengi kweli kweli. Kwa hivyo unakuta unaumiza kichwa sana, lakini ukiwa kwenye record label unakuwa tu safi mseleleko. Hayo ni mawazo ya Zuchu, japo kuna wengine ambao hawasupport record label, dai kwamba zinanyonya na nini, so yeah. Sasa hapa bwana, haya ni mafanikio ambayo Team Zuchu bwana wameposti kwamba jamani, msimuone Zuchu ameng'ang'ania pale mkadhani kwamba labda hajui anachokifanya. Sione kwamba mnampa ushauri kila siku toka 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 toka, mkadhani hajui anachokifanya. Anajua faida ya kuwa pale, ndio maana mnamuona bado yuko pale licha ya matukio yote ambayo yanaendelea. Inabidi tu aachanishe kazi na muziki, aachanishe kazi na mapenzi. Akifa mapenzi yaendelee kupiga kazi, sio akifa mapenzi auwe na muziki wake atoke kwenye record label. Haya ni mafanikio ambayo wameyaposti, ambako wanasema mafanikio ya Zuchu tangu ajiunge Wasafi record label mwaka 2020 mpaka leo mwaka 2026, yani miaka 6. Vitu gani ambavyo Zuchu kwa navyo? Moja, wanasema ana apartment mbili Zanzibar. Ana apartment mbili Zanzibar. Apartment mbili Zanzibar ambazo kuna wapangaji mle wanamuingizia pesa mbili. Kwa hivyo labda apartment moja labda tuseme milioni 5. Kwa hiyo manake mbili milioni 10, au sio? Kwa mwaka milioni 120, au sio? Tuseme kwa mwezi milioni 5, milioni 5 mbili, milioni 10. Kwa mwaka milioni 120, au sio? Yeah. Mafanikio ya kwanza hiyo asset. Mbili, ana apartment Dar es Salaam Masaki, tuseme na zenyewe milioni 5 5. Haya, kwa mwaka milioni 120, au sio? Ukijumulisha na Zanzibar milioni 120 pia, manake anakuwa na milioni 240. Au hii ya okay, hii ya Masaki Dar es Salaam hii ni moja.
Tuseme milioni 5 kwa mwaka kuja kama milioni 60, jumlisha milioni 120 ya Zanzibar inakuja milioni 180. Hola hola tuseme milioni 100 kwa mwaka, au sio? Haya. Ana viwanja zaidi ya vitatu ambavyo kanunua. Kwa hivyo kuna vingine viko Zanzibar, kuna vingine viko Dar es Salaam, au sio? Kwa hivyo msimuona amepanga kadhani kwamba hana hata kiwanja, pana. Ana viwanja zaidi ya vitatu. Hao ni mashabiki zake, kwa hiyo wana data zake nzuri kabisa ambazo hata hizi pia naye alishawahi kuzitaja pale kwenye Zuchu Uimbaji Masterclass. Alisema kwamba alikuwa akienda kununua hizi apartment Dar es Salaam, hii apartment ya Dar es Salaam Masaki hii, alikutana na Mashalavu njiani na wakawa wameenda wote kununua hiyo apartment. Kwa Mashalavu yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kujua, na walienda na Zuchu kununua kuilipia hii apartment. Kwa siku ya malipo, Zuchu alikutana na Mashalavu akawa wameenda wote kununua hii apartment. Naona bwana. So yeah, ana viwanja viwili, ana viwanja zaidi ya vitatu Dar es Salaam na Zanzibar. Lakini pia amemjengea mama yake. Nadhani hii nyumba yenyewe bado haijaisha. Na nyumba sio nyumba tu, nyumba sio nyumba tu zile za chini, ni ghorofa kabisa. Ambalo nadhani kwa sasa litakuwa na liko mwishoni mwishoni kwa sababu amelijenga toka zamani kidogo, mwaka kama miwili hivi. Ni ghorofa. Kwa hiyo ni ghorofa ambalo alidai kwamba anamjengea mama yake aishi mjengoni safi. Kwa hivyo hapa wanasema amemjengea mama yake, lakini pia ana magari. Ana magari sijui mangapi, matatu sijui manne yale. Ana range sijui ana nini. Haya. Lakini pia anaishi pazuri. Moja ya mafanikio pia. Kuishi pazuri hata kama amepanga, lakini ni pazuri, pa bei kubwa, pa kujinafasi na nini safi.